Kutekeleza majukumu magereza.
Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza CGP Mzee Ramadhani Nyamka alivyofungua mkutano mkuu wa 10 wa mwaka wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo cha watumishi wa Jeshi la Magereza Tanzania Bara TPS SACCOS Limited katika ukumbi wa Edema uliopo mjini Morogoro tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2022.
SACCOS. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti wa bodi ya TPS SACCOS Limited, maafisa waandamizi wa magereza, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika Dar es Salaam, maafisa wa ushirika, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kusafiri kwa amani na salama kutoka katika vituo vyetu mbalimbali nchini na hatimaye kukutana hapa Morogoro katika ukumbi wa Edema tukiwa buheri wa afya. Aidha, natoa shukrani kwa uongozi wa bodi kwa kunipa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi ili niweze kufungua mkutano mkuu wa 10 wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo wa Jeshi la Magereza. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, ni jambo la wazi kuwa chama cha ushirika wa akiba na mikopo cha watumishi wa Jeshi la Magereza ni chombo kilichoundwa kwa lengo la kuondoa umaskini na kuinua hali ya maisha kwa wanachama wake kwa kujiunga pamoja na kuchangia akiba zao kila mwezi ili kukuza mtaji na hatimaye kutumika kukopesha wanachama wake, lengo likiwa ni kwenda sambamba na mpango wa serikali wa kukuza uchumi wa Watanzania. Kwa takwimu zilizopo ni dhahiri kwamba 80% ya watumishi wa Jeshi la Magereza ni wanachama wa TPS SACCOS Limited. Hivyo naitaka bodi iongeze ushawishi ili watumishi waliobaki waweze kuingia kwenye chama na kunufaika na huduma zitolewazo na chama kama vile kupata mikopo yenye riba ndogo na kujiimarisha katika maisha baada ya kustaafu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kazi kubwa iliyo mbele yenu ni kujadili mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo ya chama, ikiwa ni pamoja na kupitia changamoto zilizojitokeza katika kipindi chote cha mwaka na kukabiliana nazo na kuziwekea mikakati madhubuti ili kuhakikisha kuwa chombo hiki kinafikia malengo yaliyokusudiwa. Ndugu wajumbe, katika kufanikisha mkutano mkuu, ningewaomba kufanya mambo mawili. Moja, kutoa michango yenu kwa uhuru na kushauri njia bora na za kisasa za kukuza mtaji wa chama. Pili, uongozi wa bodi uzingatie ushauri utakaotolewa na wajumbe ambao utalenga kuboresha maisha ya wanachama kwa kufuata sheria, kanuni na masharti ya chama ambayo ni muhimu katika uendeshaji wa shughuli za chama. Ndugu wajumbe, katika mkutano huu itawasilishwa bajeti ya chama, hivyo nataka kuwa makini na kujadili bajeti hiyo kwa kuwa ndiyo itakayoonyesha mapato na matumizi ya chama kwa mwaka mzima. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, nachukua fursa hii kuwashukuru na kuwatakia heri katika mkutano huu wa 10 wa mwaka wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo kwa watumishi wa Jeshi la Magereza Tanzania Bara ambao unafanyika katika ukumbi huu wa Edema Morogoro. Napenda kutamka kuwa mkutano mkuu wa 10 wa TPS SACCOS Limited umefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kusikiliza.
Naye akifunga mkutano huo wa TPS SACCOS kwa niaba ya mkuu wa jeshi tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2022, Kaimu Kamishna wa Utawala na Rasilimali Watu wa Jeshi la Magereza DCP Jeremia Yoram Katungu alikuwa na haya kusema.
Rapio mwenyeji wetu jana nilimuona, si kama yuko hapa. Rapio Morogoro, mkuu wa chuo KPF, wakuu wa magereza ya mkoani Morogoro, maafisa ushirika, wawakilishi kutoka SACCOS Rafiki, wajumbe wa mkutano, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Awali ya yote naomba niungane na waliotangulia kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema kwa kipindi chote cha mkutano hadi leo hii tunapoelekea kuhitimisha mkutano huu wa 10 wa TPS SACCOS. Aidha, nimshukuru na kumpongeza mwenyekiti wa kikao Naambiwa leo ametoka mapema kwa namna alivyoendesha kikao, na jana nilikuwepo nikamshuhudia. Awali alikuwa marenga wetu, baadaye akapata baraka za kuwa mwenyekiti wa kikao, na jana niliona kidogo alikuwa hajatulia. Jioni alikuwa anataka, yeye ni mwananchi, alikuwa anataka aende akashuhudie watani wake matokeo yatakuwaje, lakini kwa kweli namshukuru kwa dhati, aliendesha kikao kwa ufanisi mkubwa. Nipongeze pia uongozi wa TPS SACCOS ikiwemo secretariat kwa maandalizi mazuri ambayo kwa uhakika yamewezesha mkutano huu kufanyika kwa ufanisi uliokuwa unatarajiwa. Ndugu wajumbe wa mkutano, katika mkutano huu wa mwaka ziliwasilishwa taarifa mbalimbali zikiwemo zile za kamati. Nakumbuka mwenyekiti aliwasilisha taarifa, kulikuwa na kamati ya usimamizi na kamati ya mikopo. Lakini pia wajumbe walipata nafasi ya kupitia na kujadili makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka ujao, na kwa kauli moja mlipitisha bajeti hiyo. Niwapongeze wale wote waliowasilisha taarifa hizo. Lakini pia nikiri kwamba nimeridhika na jinsi ambavyo wajumbe mlishiriki kikamilifu katika kujadili taarifa hizo. Hii imedhihirisha kwamba hamkuja kuwa wasikilizaji tu, bali mmetumia fursa hii ya kuwawakilisha wenzenu vizuri kwa kushiriki katika majadiliano ambayo yalilenga kuboresha utendaji ndani ya TPS SACCOS kwa faida ya chama na wanachama kwa ujumla. Hongereni sana kwa hilo. Mwenyekiti na wajumbe wa bodi ya mkutano, katika taarifa zilizowasilishwa imebainika wazi kwamba kumekuwepo na mafanikio kadhaa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja tangu kufanyika kwa mkutano uliopita. Baadhi ya mafanikio hayo, la kwanza ni ununuzi wa gari ambalo tulielezwa jana ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 75, kama nitakuwa niko sahihi, pamoja na kwamba kuna hoja hapa ilitoka jana, tulitenga bajeti ya shilingi milioni 180, lakini tumenunua gari la shilingi milioni 75. Binafsi kwa kweli ni pongeze bodi na watendaji kwa sababu hii imeonyesha kwamba mmejali zaidi fedha hizi zikawatumikie wanachama kiasi cha kuamua kupunguza bajeti au kubana bajeti ili kiasi kitakachobaki cha fedha basi kiende kikatumike kwa ajili ya shughuli za chama. Ni hatua nzuri, ili mradi tu gari tulionunua basi iwe gari ya uhalisia, si ikatokea tena inatumia matengenezo mengi zaidi kuliko uhalisia uliopo. Lakini mafanikio mengine ni matumizi ya TEHAMA na mifumo ikiwemo kile ambacho mlikitaja internet banking. Mwenyekiti, niwe shuhuda katika hili. Ni mwanachama wa SACCOS na nimenufaika kwa kupata mkopo. Wakati mwingine nakuwa nimetulia tu, unasikia ka message kanaingia kutoka SACCOS, najiuliza kuna fedha nyingine wameniingizia au la? Lakini kumbe najulishwa kwamba ni makato yamefanyika kutokana na mkopo ambao ulichukua. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo kwa kweli tumeyashuhudia. Lakini kwa najaribu kupitia taarifa ambazo ziliwasilishwa jana kuhusu mikopo ya kawaida, kumekuwa na ongezeko kutoka jumla ya shilingi bilioni 20 kwa mwezi Septemba 2021 hadi kufikia bilioni 26.2 kwa mwezi Septemba mwaka huu, takribani ongezeko la bilioni 6 kwenye mikopo. Hali kadhalika, hali ya fedha ya chama imeongezeka kutoka jumla ya shilingi bilioni 26.8 kwa mwezi Septemba 2021 hadi kufikia shilingi bilioni 30.8 kwa mwezi Septemba mwaka huu. Ni wazi kuwa mafanikio haya yametokana na usimamizi mzuri wa bodi na utendaji makini wa management ya TPS SACCOS, lakini pia ushirikiano mzuri unaotolewa na wanachama.
Nitoe rai kwamba jitihada na ushirikiano huu uendelevu kuhakikisha kwamba chama chetu kinapata mafanikio zaidi kwa maslahi ya wanachama, kwa maslahi ya chama. Mwenyekiti wa bodi. Bodi ina wajibu wa kusimamia kwa karibu malengo ya chama iliyojiwekea na maamuzi ya mkutano huu, lakini sambamba na kuweka mikakati thabiti ya kukabiliana na changamoto zilizopo katika uendeshaji wa chama kwa lengo la kufikia matarajio ya chama. Aidha, watendaji wa chama hawana budi kujituma na kuwa waadilifu na waaminifu katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku ya chama. Na hapa nisisitize tu, hizi fedha ni za wanachama. Kwa hiyo fedha hizi zinapaswa kuwanufaisha wanachama. Hivyo ni vyema matumizi yake yakafanyika kama ilivyokubaliwa na wanachama kupitia bajeti hii. Aidha, lipo swala la ushindani kutokana na uwepo wa idadi kadhaa ya vyama vyenye malengo na mwelekeo kama wa TPS SACCOS. Ili kukabiliana na ushindani huu, angalieni uwezekano wa kujifunza kutoka SACCOS nyingine, lakini pia kupata uzoefu zaidi, ikiwa ni pamoja na kubuni bidhaa mpya kwa lengo la kukidhi mahitaji ya wanachama. Hatua hii itasaidia kuweka ushawishi ili watu wengi waweze kujiunga, lakini pia kukopa zaidi na hivyo kuongeza idadi ya wanachama na mtaji wa chama, kwa sababu mtaji wa chama unatokana pia na kuwa na idadi kubwa ya wanachama. Unapokuwa na idadi kubwa ya wanachama, obviously mtaji wa chama unakuwa, ambao utawasaidia wanachama kupata manufaa ambayo wanatarajia. Njia nyingine ambayo inaweza kutumika kuongeza mtaji ni uwekezaji kwenye faida. Nadhani jana kwenye taarifa imebaini kwamba mmetenga kiasi cha shilingi takriban milioni 10 kwa ajili ya kuwekeza kwenye benki ya Kilimanjaro. Ni vyema mkaangalia uwezekano wa kutumia fursa mbalimbali zilizopo katika kuwekeza iwapo itaonekana inafaa. Maamuzi haya ya kuwekeza yatanguliwe na kufanyika kwa tathmini ya kina kuhusu maeneo au miradi inayotarajiwa kuwekezwa, kuona iwapo itakuwa na tija, na baadaye kupata baraka za wanachama kupitia mkutano mkuu kama huu. Faida itakayotokana na uwekezaji huo itasaidia kuongeza mtaji wa chama, lakini pia gawio kwa wanachama. Hata hivyo, maamuzi yoyote ya kuwekeza kwa namna yoyote ile yasiathiri utoaji wa huduma kwa wanachama ikiwemo mikopo. Isije katokea tunafanya maamuzi ya kuwekeza kwenye baadhi ya miradi, wanachama wanapotaka kukopa tunasema fedha tumeziwekeza. Hapana, tutakuwa tunakwenda kinyume na malengo ya chama. Tuwekeze, lakini tuhakikishe kwamba uwekezaji ule kwa namna yoyote hauathiri kutoa huduma kwa wanachama ikiwemo mikopo. Vile vile zingatieni swala la kuboresha huduma kwa wateja ikiwemo usikilizaji wa mambo ambayo yanawasilishwa kwa watendaji wa chama. Na ili mwenyekiti wa bodi, kwa kweli niwapongeze kwa dhati. Kabla ya mkutano huu, nadhani ule uliopita niliwahi kutoa mfano mmoja. Tulikuwa tukipokea simu nyingi sana kutoka kwa maofisa na askari wakilalamika kutokupatiwa huduma stahiki na baadhi ya watendaji, na wakati mwingine wakiwasilisha shida zao, majibu wanayopewa kidogo yanakuwa si mazuri. Lakini nikiri kwa tarehe ya leo, hizo simu kwangu binafsi zimepungua sana. Dalili zake ni kwamba mmekuwa mkiwasikiliza wanachama, lakini pia mkitafuta ufumbuzi wa changamoto wanazokabiliana nazo. Jamani, wanachama ndio wafalme wetu. Sisi watendaji lazima tuhakikishe kwamba wanapowasilisha shida zao tunawasikiliza, lakini pia tunazitafutia ufumbuzi kwa kadri hali itakavyowezekana.
Na kwa kufanya hivyo tu mtaondoa malalamiko yasiyo ya lazima, lakini pia mtawavutia wale wasio wanachama waweze kujiunga na chama. Ndugu wajumbe, natambua kwamba mkutano huu ulitanguliwa na semina kwa wajumbe iliyotolewa na wataalamu wa ushirika. Elimu hiyo ya ushirika mliyoipata isiishie hapa, bali mkaitumie vituoni kwenu katika kuwaelimisha wanachama kwenye matawi yenu kupitia mikusanyiko mbalimbali. Pia wekeni utaratibu wa kufanya vikao vya chama ngazi ya matawi kwa mujibu wa taratibu za uendeshaji wa vikao hivyo. Na kupitia vikao hivyo mtaweza kusikiliza shida za wanachama na kuzitafutia ufumbuzi. Na hili kwa makao makuu tumekuwa tukilisisitiza, na nadhani tulitoa maelekezo kama management. Tuna kawaida ya kufanya mabaraza kila mwishoni mwa mwezi. Katika yale mabaraza kila mwishoni mwa mwezi, swala la SACCOS kwa kawaida tunalijadili. Lengo la kufanya hivyo ni kupokea shida, malalamiko, kero za wanachama ili tuweze kuzitafutia ufumbuzi katika hatua ya awali. Mwenyekiti na ndugu wajumbe, kabla ya kuhitimisha, naomba nirudie kuwashukuru wale wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine kufanikisha kufanyika kwa mkutano huu.
Je, washiriki walikuwa na yapi ya kusema baada ya mkutano huo?
Naitwa Carolina Roderigo, natokea mkoa wa Ruvuma. Na mimi kama mjumbe wa huu mkutano mkuu, lakini pia ni mnufaika mkubwa wa hiki chama cha TPS SACCOS, chama cha kuweka akiba, lakini pia ni chama cha kukopa. Kwa hiyo nimekuwa mnufaika mkubwa sana katika hiki chama.
Kwa mkaguzi msaidizi Toli Edward Kabuka kutoka gereza Njombe, mkoa wa Njombe. Kweli nao furaha kubwa sana kutokana na mkutano unaendelea mahali hapa wa SACCOS yetu ya magereza TPS SACCOS. Naamini kuna faida nyingi sana ambazo tunazipata katika SACCOS. Mojawapo ni kuwa na utamaduni wa kuweka akiba.
Mimi naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Magereza Agustino Camillus Ndelianarua kutokea Gereza Kuu Karanga, mkoa wa Kilimanjaro. Manufaa ni mengi sana kwa sababu SACCOS imeweza kutoa mikopo mbalimbali kwa watumishi wake ambao sasa imesaidia. Sasa hivi hata ukinitazama mimi unaona kabisa ni mtumishi mwenye nuru.
Naitwa Maulidi Ali Mwegembali, ni mjumbe mkutano mkuu wa 10 SACCOS ya Magereza Tanzania Bara, mwakilishi wa kituo cha gereza Keko Dar es Salaam. Kwa kifupi, mkutano umeenda vizuri na wajumbe tumeshiriki ipasavyo kufikisha hoja na maoni mbalimbali ya wanachama tuliowawakilisha.
Abedi Mataka, kituo changu cha kazi ni gereza Msalato, mkoa wa Dodoma. Mwakilishi kutoka gereza Msalato, Dodoma. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeshiriki ipasavyo katika mkutano wa 10 wa TPS SACCOS mwaka 2022.
Kumalizika kwa mkutano mkuu wa 10 wa mwaka wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo cha watumishi wa Jeshi la Magereza Tanzania Bara TPS SACCOS ndio maandalizi ya mkutano mwingine ujao. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.